Wewe si mfanyabiashara? Nataka tushirikiane kuongeza wateja kwenye biashara yako. Msimu huu nina punguzo kubwa kwa wapambanaji wenzangu wanaotaka tangazo la sauti kwa ajili ya spika za ofisini au spika za barabarani. Wale wauzaji wa viwanja Kibaha, Mpiji, Bagamoyo mpaka Chanika tunajuana, na wale wa matangazo ya mitandaoni sijawatupa. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0765535982 na tangazo lako utalipata haraka bila ya kona kona. Yawezekana umeshawahi kuibiwa vitu ghali katika maisha yako, lakini nina uhakika 100% hujawahi kuibiwa vitu vyenye thamani kama nilivyokuandalia katika orodha hii. Mwanamuziki kutoka nchini Tanzania aitwaye 20% aliwahi kutoa wimbo wake unaoitwa Tamaa Mbaya. Katika mashairi kuna sehemu anaimba, tunarudishana nyuma mambo ya kuibiana. Kauli hii ni halisi kwa mtu yoyote ambaye amewahi kuibiwa vitu vya thamani. Lakini kama Waswahili wasemavyo, msiba wa wengi ni sherehe. Leo nataka nikutoe hofu kuwa hauko peke yako, kwani kuna vitu vingi ghali vilivyowahi kuibiwa sehemu mbalimbali ulimwenguni. Baada ya kutazama video hii, pengine utapata ahueni. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Mona Lisa. Huu ni mchoro maarufu sana duniani. Yawezekana usiujue jina, lakini picha yake umeiona mara kadhaa mitandaoni. Sasa umaarufu wa picha hii haukuwa hivyo tangu mwanzo, kwani kabla ya kuibiwa, picha hii haikuwa na umaarufu kama iliyopata baada ya tukio la kuibiwa. Mnamo tarehe 20 Agosti mwaka 1911, ilikuwa ni siku ya Jumapili, Bwana Vincenzo Perugia ambaye alikuwa mfanyakazi wa jengo la makumbusho ambalo ndani yake kulikuwa na picha hiyo, alifanya tukio ambalo lilikuja kufanya mchoro huu kuwa maarufu sana. Mtu huyu ambaye alihusika na kutengeneza mahali pa kuhifadhi mchoro huo kiusalama, akiwa na watu wawili, walitumia mwanya wa ulinzi hafifu wakati wa weekend kujificha katika chumba cha kuhifadhia vifaa mbalimbali. Ilipofika asubuhi, kabla ya watu hawajaingia, wahalifu hao wakautoa mchoro wa Mona Lisa ukutani, wakauficha kwenye nguo kisha wakaondoka kutumia mlango wa nyuma. Kwa kuwa mchoro huu haukuwa maarufu sana, ilichukua masaa 24 kwa mamlaka kujua kuwa mchoro umeibiwa. Na hii ni baada ya mchoraji mmoja kwenda katika makumbusho hayo akitaka kwenda kuchora kopi ya mchoro huo. Baada ya taarifa kusambaa kuwa mchoro umeibiwa, wanahabari wakafika na kuanza kuongelea habari hiyo, huku watu mbalimbali wakiendelea kuhojiwa na polisi, ikiwemo Bwana Vincenzo mwenyewe ambaye hawakumkuta na kitu chochote kuonyesha amehusika. Kutokana na habari kuwa kubwa, watu wakaanza kumiminika kwenda kutazama nafasi ya wazi ambapo picha ya Mona Lisa iliwekwa. Hii ilifanya ukuta huo wazi ambapo picha ya Mona Lisa iliwekwa kuwa ukuta pekee wa wazi uliowahi kuwavutia watu wengi zaidi ulimwenguni kwenda kuutazama. Polisi waliutafuta mchoro huo bila ya mafanikio. Bwana Vincenzo alikuwa na akili, alikaa kimya na mchoro huo kwa takriban miaka miwili mpaka ilipofika mwaka 1913 ambako alimtafuta mfanyabiashara anayenunua vitu vya sanaa aliyeko Italy. Mnunuzi huyu alishangaa sana kutafuta na mwizi wa mchoro wa Mona Lisa, hivyo akawapigia simu polisi ambao walimkamata Bwana Vincenzo na kumweka jela miezi 8. Wizi huu ulikuwa na faida sana kwa mchoro huu, kwani ulipata umaarufu na thamani yake iliongezeka, kwani kwa sasa unadaiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2. Namba 2, Empire State Building. Hili ni jengo maarufu lililoko New York nchini Marekani, nalo pia liliibiwa, lakini sina maana jengo zima lilibebwa, bali umiliki wake uliibiwa. Inadaiwa kuwa wizi huu ulifanywa mwaka 2008 na gazeti la New York Daily News, ambao walifanya mpango wa kujimilikisha jengo hilo lenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.89 kwa kugushi makaratasi ya uongo yakionyesha kuwa umiliki wa jengo hilo umehamishwa kutoka kwa wamiliki wa kwanza kuja kwa gazeti la New York Daily News. Bahati nzuri ni kwamba waandishi hao walifanya hivyo ili kuithibitisha serikali kuwa kulikuwa na mwanya katika sheria katika eneo hilo. Baada ya kuweza kuthibitisha hilo, gazeti la New York Daily News wakarudisha umiliki wa jengo hilo kwa wamiliki wake halali. Namba 3, Violin. Hebu fikiria, mwaka 1995 watu wanatoa zawadi ya dola za Kimarekani 100,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 200 kwa mtu atakayeleta taarifa itakayopelekea kupatikana kwa kifaa hiki. Je, kifaa hicho kitakuwa na thamani kiasi gani?
Siku ya tarehe 18 Oktoba mwaka 1995, ikiwa ni siku chache kabla ya mwanamama mpiga violin Erika Morini kufariki, mtu asiyejulikana aliingia nyumbani kwa mwanamke huyo na kuiba violin yake maarufu inayoitwa David of Morini Stradivarius iliyotengenezwa mwaka 1727 na mtu aitwaye Antonio Stradivari. Ughali wa kifaa hiki ulitokana na mtu aliyekuwa akikitumia, yaani mwanamama Erika Morini, na umri wa kifaa hicho. Kama nilivyokuambia, kilitengenezwa mwaka 1727. Inadaiwa kuwa Erika Morini alinunuliwa violini hiyo na baba yake mnamo mwaka 1925 baada ya baba huyo aliyekuwa akiendesha shule ya muziki kuona uwezo mkubwa wa binti yake katika kupiga kifaa hicho. Erika Morini alianza kuzunguka maeneo mbalimbali nchini Marekani akipiga violin na baadaye akawa akifanya maonyesho kwenye matamasha makubwa. Katika miaka ya 60 alianza kupunguza kufanya maonyesho na hatimaye akabaki kuwafundisha watu wachache namna ya kupiga violin. Inadaiwa kuwa licha ya pesa nyingi, mwanamke huyu alikuwa bahiri, kwani alikataa kukatia bima kifaa hicho ambacho pia mpaka wakati huo kilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 3. Lakini pia alikataa kutengeneza sehemu salama nyumbani kwake ili kuhifadhi violini hiyo. Badala yake akawa akiiweka tu kabatini ambako mtu yoyote anaweza kuingia na kuchukua. Baada ya kuanza kuumwa akiwa hospitali, huku nyuma ndugu zake walipata taarifa kuwa violini imeibiwa, lakini hawakutaka kumwambia Erika Morini, kwani hawakutaka siku za mwisho za uhai wake aanze kupata stress kuhusu violini yake. Hivyo wakatafuta violini nyingine feki na wakaiweka kabatini. Mpaka Morini anafariki dunia hakujua kama violini yake imeibiwa. Kutokana na ughali wa kifaa hicho, kesi hiyo ilifika mpaka kwa FBI ambao walianza kuchunguza, na inadaiwa kuwa Erika Morini alikuwa anadai anataka kuiuza kwa dola milioni 3, lakini kila wateja wakijitokeza alikuwa akibadili mawazo. Hiyo inadaiwa kuwa moja ya sababu ya watu kutaka kumuibia. Lakini pia moja kati ya watu walionyoshewa vidole ni ndugu zake ambao kwa miaka mingi hawakuwa wakiishi naye wala kumtembelea mwanamama huyo, lakini alipoanza kuumwa tu walianza kujitokeza na kuwa naye karibu sana, jambo ambalo lilileta mashaka kwa watu wengi. Mpaka hivi leo violini hii haijapatikana na ipo kwenye orodha ya FBI ya vitu ghali vilivyoibiwa na mpaka leo havijapatikana. Namba 4. Mifupa ya dinosaur. Waswahili husema vya kale dhahabu, wakimaanisha vitu vya kale vina thamani kubwa sana, na imani kauli hii mpaka sasa unakubaliana nayo. Sasa vitu vya kale si violin pamoja na michoro tu, mpaka masalia ya wanyama wa kale. Mnamo mwaka 2012, mwanaume mmoja nchini Marekani aitwaye Eric Prokopi alikamatwa baada ya kutuhumiwa kuiba mifupa ya dinosaur huko Mongolia na kuisafirisha kimagendo mpaka nchini Marekani. Mifupa hiyo inadaiwa kuwa ya dinosaur aliyeishi miaka milioni 70 iliyopita na akaiuza katika mnada kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 1. Baada ya uchunguzi kufanyika, Prokopi alikamatwa na FBI na akahukumiwa kifungo cha miezi 3 jela. Mifupa hiyo ya dinosaur ikarudishwa kwa FBI kisha wao wakairudisha Mongolia. Inadaiwa kuwa biashara ya mifupa ya vitu vya kale ni kubwa sana nchini Marekani katika masoko ya giza, yaani dark market. Inadaiwa hata mwigizaji Nicolas Cage alishawahi kununua fuvu la dinosaur kwa kiasi cha dola za Kimarekani 200,000, lakini baadaye alikuja kukirudisha kwa mamlaka baada ya kujua kuwa fuvu hilo liliibiwa huko Mongolia. Orodha hii inaweza kuwa ndefu sana, lakini kwa leo tuishie hapa. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na ninakukaribisha sana kujiunga na Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video inayofuata.